Mbali na Nyumbani, sura ya 38. Mwenda Tezi na Omo hurejea Ngamani. Tulipelekwa kambini kupata mafunzo ya kijeshi kwa ajili ya kuandaliwa ili tutakapomaliza mafunzo hayo turejee Zanzibar kushiriki katika mapambano ya kuung'oa ukoloni na utawala wa sultani kwa nguvu au kwa hiari. Tulihitimu mafunzo yetu vizuri na sasa wakati wa kurudi Zanzibar ulikuwa umefika. Ilikuwa nirudi kule kule nilikotoka, kule nilikokukimbia nikajiingiza katika maisha ya bahati nasibu yaliyonipeleka huku na kule, nilikopambana na shida na mashaka ya ulimwengu. Wakati huo ilinibidi nirudi kule kule. Nilikwenda Omo, nilikwenda Tezi, mwisho ilinibidi nirejee Ngamani. Nilikwenda kujitosa katika maisha ya kujitolea kwa ajili ya nchi yangu, maisha ya kutojijali mimi bali kuujali umma wa wananchi. Niliiweka kiu yangu ya kutafuta elimu nyuma yangu na maslahi ya nchi yangu nikayaweka mbele. Nilijitosa kufa au kupona. Tuliondoka Cairo kwa basi usiku usiku, bado jiji likiwa limekivaa kiza kilicholificha. Tuliondoka kama wanga waliokuwa wakikimbia siku isiwachie. Tuliifuata barabara iliyopita katikati ya jangwa kuelekea Port Said ambapo meli ilikuwa ikitusubiri. Ukiacha mwanga wa taa zilizokuwa zikituonyesha njia ya mbele yetu, kote kulikuwa kiza kitupu. Na sisi pia tulifichwa na kiza kile kile, kwani tokea siku tuliyoingia kambini maisha yetu yote yalikuwa ni ya kujificha. Nyendo zetu zote zilikuwa ni za kufichwa. Nia ya safari yetu ilitakiwa iwe siri kubwa, na kama wapo waliotakiwa waijue basi walikuwa ni wachache sana. Tulipoingia Port Said, kiza ambacho kilitusindikiza safari yetu usiku wote kilianza kuikimbia nuru ya alfajiri ili kutoa nafasi kwa weupe wa mapambazuko. Usiku ulimaliza zamu yake na mawio yalikuwa yakijipanua kwa nguvu kuifungua siku mpya. Tulipokelewa katika nyumba ambayo nilishindwa kuelewa kama nyumba ile ilikuwa hoteli ya kufikia wageni au ilikuwa ni nyumba maalum ya kufikia watu maalum kama sisi. Mwenyeji wetu alikuwa mtu mmoja tu ambaye alifungua mlango wa nyuma na kutoka nje mara baada ya kuusikia mlio wa gari letu likihema baada ya kukurupuka kwa masafa marefu. Ilikuwa nyumba kubwa iliyokuwa imejitenga peke yake nje ya mji. Mkusanyo wa nyumba za Port Said ulionekana kwa mbali zimesimama kando ya bahari ya Mediterranean. Kila mtu alipelekwa katika chumba chake. Changu kilikuwa kizuri sana, ila sijui vya wenzangu vilikuwaje. Kilikuwa kizuri mpaka ikanibidi nijiulize kama ni kweli chumba kile kilikuwa ni changu mimi. Jana tu kule kambini nilikuwa nikilala juu ya kitanda kibovu cha springi ndani ya banda la mabati yaliyojaa kutu. Pale nilijiona ndani ya chumba kikubwa kilichotandikwa zulia jekundu pembe hadi pembe na kitanda kizuri kilichotandikwa shuka ya hariri. Nilipolivuta pazia la dirisha la chumba kile na kuangalia nje, niliiona bahari ya Mediterranean kwa mbali imekoza rangi ya feruzi. Mapovu meupe ya mawimbi yalikuwa yakipwitapwita juu yake. Ilikuwa imetanda mpaka upeo wa macho, kule ilikokutana na mawingu ya zambarau yaliyojitokeza kuikaribisha asubuhi ya siku ile. Sikuwahi kuishi katika chumba kizuri kama kile. Labda kile chumba nilicholala nikiwa ndotoni kwenye nyumba ya Daniel iliyonitokezea katika ruya. Hamu ya kulala ilinijia hapo hapo. Sikwambii tena nilikuwa na uchovu wa mchaka mchaka wa takriban mwezi mzima uliokuwa umechanganyika na uchovu wa safari ya usiku kucha. Usingizi ulinichukua mara tu baada ya kukiweka kichwa changu juu ya mto. Wakati usingizi ndio kwanza ukinikolea, nilisikia mlango ukigongwa. Nilizindukana, nilikuwa nimeukunja uso kwa hasira ya kukatiwa usingizi. Nilifungua mlango na kabla sijasema chochote, yule mwenyeji wetu aliniambia, "Breakfast sir." Sikumbuki lini mara ya mwisho niliyoitwa sir. Pale pale nilibaini kuwa kumbe pale tulipokelewa tukiwa watu wakubwa waliostahili kuitwa sir. Nilimfuata yeye mbele, mimi nyuma.
mpaka kwenye chumba cha kulia kilichokuwa kama mkahawa wa hoteli kubwa ya wageni wa hali ya juu. Mlikuwa na meza nyingi na viti, lakini vyote vilikuwa vitupu. Tulitengewa meza yetu peke yetu na sote tulikaa kwenye meza hiyo. Niliwakuta wenzangu wameshaoga, wametakata na kuvalia vizuri, utadhani sio wao ambao jana tu walikuwa wamevaa magwanda ya kijeshi. Tuliandaliwa viwanda, nyama ya kukaanga, mikate ya silesi na ya ngumi na sharubeti ya balungi. Wa chai alikunywa chai na wa kahawa alikunywa kahawa. Tulikula kwa nyuma na visu. Nilikumbuka ile siku tuliyogaiwa pesa na balozi wa Ghana mjini Khartoum, tukajifaragua katika Bulbul Restaurant. Tulikuwa kama tuliotoka kwenye dhiki, ghafla tukaingia kwenye faraja, kwenye eish na maharagwe ambayo Nasoro aliyafananisha na mavi ya mbuzi, hadi kwenye viwanda na nyama ya kukaanga. Wahudumu wawili walikuwa wakitutetemekea, wakisubiri amri yetu tu. Lete hiki au kile, na hapo hapo kililetwa. Hapana aliyetaka kusema na mwenzake. Kila mmoja alikuwa akimung'unya na kumung'unyua. Tulikuwa tumenogewa mapochopocho. Maisha yale ya kudekezwa na kubembelezwa yalikuwa ni ya muda mfupi tu. Magharibi ilipoingia, tulijikuta tukifungafunga virago. Safari ya Zanzibar ilikuwa imeiva. Periloti ilikuwa imeshafunga gati Port Said baada ya safari yake ya kutoka Marseilles. Ilijiunga katika msururu wa meli nyingine zilizofunga gati hapo zikisubiri zamu ya kupita mfereji wa Suez kuelekea kusini baada ya zile zilizotoka kusini kwenda kaskazini kupita. Tuliingia melini kiasi cha saa 4 usiku. Melini humo hamkuwa na abiria wengi. Kamba zilizofunganishwa nazo na gati zilipofunguliwa na nanga yake kupandishwa, Periloti ililiza sero na kuondoka gatini kwa mwendo wa ubavu ubavu ili kujitoa kutoka kwenye msururu wa meli za mbele na nyuma yake. Kwa mwendo huo wa ubavu ubavu iliinamia upande mmoja, ikawa inakwenda upande upande kama ngarawa iliyo katika mrengo. Ilikwenda hivyo kwa masafa marefu mpaka taa za bandari ya Port Said zikapotea kwa mbali. Kisha meli ilipiga sero ya pili na kuiaga bandari hiyo. Ilipopata mwelekeo na nahodha kulenga kusini, safari yetu ilianza. Nyuma yetu tulikuwa tumeziacha hadithi tu za yale yaliyotokea katika kipindi cha takriban mwezi mzima na mafunzo yetu ya kijeshi. Tulisafiri usiku kucha na tulipoibuka kutoka katika kiza cha usiku huo, siku ilitupambazukia tukiwa katika mfereji wa Suez, tukiuvuka mfereji huo. Tulikuwa tumekaa kwenye deki ya mbele iliyokuwa na vitanda vya ghorofa, kimoja juu kingine chini. Hapo ndipo tulipotumia muda wetu mwingi tukipiga gumzo na kukumbushana mikasa mbalimbali iliyotokea wakati wa mafunzo yetu, huku tukizihesabu siku moja baada ya moja. Siku ya kwanza safari ilianza. Meli ilikuwa ikikata maji, bahari ilikuwa imetulia shwari. Tulianza kuuvuka mfereji wa Suez usiku sana. Siku ya pili, meli ilikuwa mawimbini. Tulikwisha uvuka mfereji wa Suez na kuingia katika bahari ya Shamu. Mkuku wa meli ulikuwa umetitia baharini, meli ikienda huku ikiyumba. Mara ililalia ubavu wa kulia, mara ubavu wa kushoto, ikifuata kule ilikokandamizwa na mawimbi. Siku ya tatu bahari ilikuwa tafrani, wimbi nje, wimbi ndani, kila mmoja alikuwa taabani. Ile ndiyo siku ambayo bahari ilitaka kutuonyesha ubabe wake. Meli ilinyanyuliwa nzima nzima na kubwatwa majini, tukadhani huko ungelikuwa ndio mwisho wetu. Ilipoyumba ubavu wa kulia tulidhani isingelikaa sawa tena, na ilipoyumba ubavu wa kushoto tulidhani isingeliinuka tena. Sote tulilewa bahari, hapana aliyethubutu kushuka kitandani. Tulikuwa tumedorora kama uronda waliomwagiwa utupa. Siku ya nne hali ilikuwa ni ile ile. Chombo kilikuwa kikienda mrama, utadhani hapo hapo kingelizama. Muda wa siku mbili, usiku na mchana, tulikuwa tumo katika hatihati. Siku ya sita ndipo tulipoanza kuona dalili za bahari kutulia.
Mawimbi makubwa yaliyokuwa yakiitia meli msuko msuko yalianza kupunguza kasi na meli ikapunguza kuyumba. Usiku ulipita tukiwa katika hali ya afadhali. Tuliingia Jibuti alfajiri ya siku yetu ya saba. Hapo tulishinda mchana kutwa na usiku meli iling'oa nanga. Meli ilikuwa ikielekea kusini, nahodha akiitaka bandari ya Mombasa. Bahari ilikuwa shwari, utadhani sio ile iliyokuwa ikivurumisha mawimbi mazito ambayo mara yalinyanyua meli na kuipindisha juu ya kilele cha wimbi. Mara yaliiporomosha na kuibwata chini ya shina la mawimbi. Wakati huo ilikuwa ikiteleza juu ya bahari iliyotulia, ikinepa, mara ilielemea ubavu wa kulia, mara ilielemea ubavu wa kushoto. Safari ilikuwa imepamba moto. Mawimbi yalitulia na tulirudi katika hali ya uchangamfu. Tukawa tunachekana wenyewe kwa wenyewe kwa jinsi bahari ilivyotupumbaza ikatufanya sote mazuzu. Periloti ilikuwa imeshatoka katika guba ya Aden ikijiandaa kuizunguka Ras Gaddafi ili kuitafuta bandari ya Mombasa. Safari yetu ya kutoka Jibuti hadi Mombasa ilikuwa ni ya ureda mtupu kwa jinsi bahari ilivyotulia. Meli ilikuwa ikieleza baharini na ilizidishwa kasi na mwendo na upepo wa Yohom moja kwa moja mpaka ndani ya bandari ya Kilindini. Ili kutunza siri ya kurudi kwetu Zanzibar, hatukutaka kushuka katika bandari ya Mombasa, ingawa tulishinda hapo kutwa nzima. Tulichelewa tusionekane na kidudu mtu yeyote ambaye angaliwapelekea habari ya kurudi kwetu makachero wa Kiingereza. Tulibakia humo humo melini mpaka ilipong'oa nanga kwa safari ya Dar es Salaam saa 4 ya usiku. Nahodha wa Periloti alimkabidhi meli rubani na rubani alikiongoza chombo taratibu kupita katika mlango mwembamba wa kutokea katika bandari ya Mombasa. Baada ya rubani kuitoa meli kutoka katika bandari hiyo, alimkabidhi nahodha chombo chake na yeye alishuka kutoka melini na safari ya Dar es Salaam iliendelea. Tulisafiri katika usiku ulioshonwa ndani ya kiza kizito. Katika kiza hicho tulisafiri usiku kucha. Tuliingia katika bandari ya Dar es Salaam wakati weupe wa mawio taratibu ukichukua nafasi ya weusi wa kiza cha usiku wa jana. Katika bandari ya Dar es Salaam, meli haikufunga gati bali ilitia nanga nje ya gati. Baada ya kutosa nanga tu ilivamiwa na wachukuzi na wenye mashua, lakini kwao siku ile biashara ilikuwa mbaya. Abiria waliowafuata ambao wangaliwapa kazi ya kuwabebea mizigo na kuwavusha mpaka Forodhani tulikuwa ni sisi tu. Haikuchukua muda mrefu kazi ya kukaguliwa hati zetu za kusafiri na maafisa wa uhamiaji ilimalizika. Tuliingia ndani ya mashua tukashushwa Forodhani na baada ya hapo tuliingia mjini Dar es Salaam. Hatukujua hapo Dar es Salaam mwenyeji wetu angelikuwa nani, lakini wenyeji wetu wao walitujua na nadhani habari ya kuwasili kwetu waliipata mapema na kuandaa mapokezi yetu. Tulipokewa na watu wawili tusiowajua, kila mmoja wao alikuwa na gari lake. Walitupeleka kwenye nyumba moja iliyokuwa katika eneo la Kariakoo. Humo hatukuwa wageni wa kupokelewa kwa hoihoi, ila tuliwekwa kama watu walioingia nchi ile kwa magendo, na kuwasili kwetu kulikuwa ni siri. Tulifichwa kama wari mpaka siku ya pili tulipopelekwa melini kwa safari ya Unguja. Tulisafiri kwa meli ya MV Salama iliyokuwa na abiria tele. Meli hiyo ilikuwa ndogo sana ukilinganisha na Periloti. Kwa hivyo haikuwa na nafasi ya kila abiria kuwa na kitanda chake au angalau kiti cha kukalia tu. Humu watu walikaa popote pale. Pale ulipopata nafasi palikuwa ndipo hapo hapo. Mimi na Abdalla tulikuwa tumekaa nyuma. Mimi nilikuwa katika mawazo nikiwaza wenzangu wangelinionaje. Niliondoka Unguja kwa majigambo kuwa nilikuwa nikienda Ulaya kusoma. Lakini nilirudi nikiwa nimefika nusu njia. Wao wasingelijua kilichonirudisha, ila wangelidhani nimeshindwa na majigambo yangu yalikuwa ya bure. Aibu iliyoje, nilijiuliza. Nikiwa katika mawazo hayo, huku nikiwa nimejiinamia, nilishtukia tukipita Chumbe na haukuchukua muda tulifunga gati katika bandari ya Zanzibar.